Mwanaume, hizi ni type nne za madem. Kama unataka kukuwa successful, kama unataka kubadilisha situation yako ya maisha, kama unataka kukuwa na kitu kwa hii maisha, epukana na hao madem type nne. Mdemu wa kwanza ni mdem utamwambia "I love you" ama "mpenzi wangu nakupenda", akwambie "Niprovie." Na ile njia nataka umprovie nayo ni njia ya kumbuyia mazawadi, njia ya kuchukua bills zake, njia yani anataka tu umprovie na presence. Anataka present hii, anataka hii gift. Bro, huyu ukishindania na yeye hutawahi endelea. Mdemu namba pili ni mdemu anapenda kutravel, mdemu anapenda party, mdemu anapenda maisha za starehe starehe hivi. My brother, unasikia leo huyu amesafiri, sijui anataka muende wapi, ma road trip, anataka muende maklabu, anataka muende, yani anataka maisha ya juu. Bro, huyo hutawezana na yeye. Na hii uchumi kwanza. Bro, kama mdem anataka hiyo maisha ya juu na yeye mwenyewe hawezi kujipea, huyo tengana na yeye. Kitu ya tatu ni mdem hana kazi lakini ako na taste ya maisha ya juu. Anakwambianga "Nibuyie zawadi za bei kali." Mdem yani anataka umprovie mapenzi yake na mazawadi, anataka umprovie mapenzi yako na ile kitu inaweza offer, lakini yeye hana hiyo kitu. My brother, wachana na huyo. Kitu ya nne ni mwanamke anataka umsaidie majukumu za kwao. Tuseme kama by example, huyu mdem umekuwa rafiki na yeye, anakuja anakuambia sijui sababu wewe ni chali yangu, nisaidie majukumu. Na zile majukumu anataka umsaidie, bro, ni majukumu tuseme kama za kuwalipia rent na familia yake. Anakuja anawaambia wamefungiwa nyumba. Anakuja anakuambia sijui brother yake anataka kusoma, sijui brother yake. Yaani hawakosi tu majukumu sana, tu majukumu za kwao. Na saa yote ni ule mdemu wa kukuambia "Kama hujanioa na unisaidii, na ukinioa aje?" Bro, ukiona mdemu anakuwekelea tuma shughuli twingi sana sana tunahusiana na kwao, huyo malizana na yeye. Mdemu mwingine ni mdemu unafaa ukiwahi peleka dem hoteli, aitishe kitu unaona yeye haezi lipa. Tuseme kama muende kwa hoteli, aitishe kitu anajua ni kitu ya kutoka 1K kwenda juu, na yeye unajua obvious huyu mdemu haezi lipa hiyo kitu. Bro, huyo hatakubali uendelee kimaisha. Dump.